Zaidi ya mita 2,000 juu ya usawa wa bahari, mashariki mwa Uturuki, kuna ugunduzi ambao unaendelea kuibua maswali kuhusu historia. Mwaka 1977, mchunguzi wa Biblia Ron Wyatt alichunguza umbo kubwa linalofanana na mashua karibu na milima ya Ararat, umbali wa maili 18 tu kutoka mlima unaohusishwa na safina ya Nuhu kwa jadi. Vipimo vyake vinafanana na vile vya safina ya kibiblia. Radha inayopenya ardhini ilionyesha muundo wa kuvutia wa umbo la mashua wenye mgawanyiko wa ndani unaoonekana, ngazi tatu na vipengele vinavyofanana na ngazi pamoja na mlango mkubwa wa mraba. Inasemekana sampuli za msingi zilizochukuliwa zilipata manyoya ya wanyama na kinyesi kilichogandishwa. Uchambuzi wa maabara uliofanywa na Dr. Bill Shea ulionyesha kwamba kile kilichoaminika kuwa mbao zilizogandishwa kilikuwa na asili ya kaboni badala ya kuwa jiwe gumu. Eneo linalozunguka lina mawe makubwa ya drog, makaburi ya kale, michoro za miambani na alama mbalimbali. Karibu na hapo kuna eneo linalojulikana kama Mji wa Wanane, jina ambalo wengi wanalihusisha na Nuhu na wengine saba waliopona gharika. Je, hii ilikuwa tu umbo la asili au mabaki ya meli maarufu zaidi katika historia? Karibu miaka 50 baada ya uchunguzi wa Wyatt, serikali, watafiti na vyuo vikuu vinaendelea kuchunguza eneo la Doğubayazıt wakitafuta majibu yaliyofichwa chini ya milima ya Ararat. Tufuatilie kwenye Facebook, X, Instagram, YouTube au TikTok kwa ajili ya uvumbuzi zaidi wa kibiblia.